Wasifu Kashinde mapambano 25, Charles Chilala mapambano 6, na unaona Kashinde ameshinda mapambano 10, Chilala katika mapambano yake 6 kashinda matano, na huu ni uwiano mzuri sana ukiangalia raundi 115 dhidi ya raundi 17 za Charles Chilala. Tunaangalia pambano ambalo litakuwa na utamu aina yake.
Ili kuja kuzungumza nao.
Shit.
Maji, toa maji hapo. Maji hapo.
Ili tafute sehemu,
Maji hapo.
ili tafute sehemu.
Tusikilize neno kutoka kwa referee.
Alafu naomba hawa seconds wakae, mabondia wanatakiwa waonekane kule. Referee simama katikati, nyinyi seconds simameni nyuma mabondia wetu.
Haya, tusikie nini ambacho anakizungumza refa.
Mambo vipi? Onesheni mchezo mzuri, usimpige mwenzako nyuma ya kichogo, usipige under belt. Nisikilizeni mimi, mchezo mzuri nawatakia.
Seconds out of the ring.
Na mnasibu hapa tuligusiwa kwamba ushapigana Kashinde.
Na nilishapigana naye Kashinde, nilimpiga raundi ya kwanza tu ambaye alishtuka bega, hakuweza kuendelea ile pambano. Raundi ya kwanza tu nilishinda.
Haya, Ifakara mambo yamekucha. Chilala huyo mwenye bukta nyeupe dhidi ya Kashinde mwenye bukta nyeusi. Shughuli kweli kweli. Aliyepigana mapambano 25 dhidi aliyepigana mapambano 6. Je, wakongwe wataendelea kubaki ulingoni au ndio damu changa zinakuja?
Yaani hapa naona kitawaka. Yaani naona wote hawa wana akili vizuri tu, mkongwe Kashinde na huyu Chilala. Chilala anataka kuhakikisha kama yeye anakuja yuko juu kwa sababu ana mapambano mengi kashinda shinda. Na
Ya, naona kabisa Chilala na left hook moja kali sana. Kiki akimkuta hiyo. Kashinde ikimkuta vizuri lazima Baba Jeni bye bye. Ya, umeona hiyo?
Naiona.
Ya.
Na inaonekana Kashinde biashara anataka kuifanya mapema tu.
Naona pambano limetulia kweli kweli yani.
Ila Kashinde awe makini tu na left hook ile. Umeona?
Chilala anaonekana ana kihook fulani hivi.
Ya. Ana jabu nzuri, jabu snap kila kitu.
Safi. Nimependa triple jabu zimekaa vizuri zile.
Ya.
Chilala anakunjua mikono yake
Nimependa. Hivyo vitu ndo tunavyotaka kuviona.
na yuko makini. Kashinde akitoa mkono tu tayari anakuwa amesukuma left.
Ya.
Knuckles anaongeza bondia mwingine sasa. Raundi ya kwanza ni raundi ya kusoma wenyewe mabondia wanavyosema,
Ya.
Yaani hiyo ni raundi ambayo kwa upande wangu mimi, kwa sababu mpinzani simjui jinsi alivyo, naenda kupigana ninavyojua mimi nilivyojipangilia. Lakini nikitoka hapo tu kocha ataniambia badilisha mchezo, cheza hivi.
na unaongeza na ya kwako mwenyewe.
Naongeza na kwangu mwenyewe pale, basi kazi inakuwa inaenda vizuri kabisa.
Ya, kweli.
Nimependa Chilala ana combination.
Ya. Anaanza chini, anapiga juu, ana triple nzuri, ana feedback.
Ana Chilala kila kipiga Kashinde kwambia wewe tulia wewe, mimi mkongwe huko.
Yaani ni hatua moja tu ambayo anairudisha nyuma, anatulia, anaanza tena. Yaani ni ngumu kuingia, ndio maana Kashinde anapata shida sana kucheza hii kwa raundi hizi hapa, kwa dakika hizi ninazoziona.
Utulivu bado ni mkubwa sana kwa Kashinde, na unaweza ukaangalia pia Chilala amekuwa hataki kukaa sehemu moja, anajua akinasa hapa basi nyani mzee atamtupia mkuki.
Ndio kitu ambacho kinachomfanya Kashinde azidi kutumia akili nyingi sana, na anafikiria nitaingiaje hapa.
Ya. Na Chilala akisimama tu kidogo hapo kidogo anaweza kumaliza.
Na uchi ye, wakati anafikiria Kashinde anafikiria mwenzake anazidi kuscore. Ye anafikiria mimi nitaingiaje, Chilala anafikiria mimi naongezaje pointi zangu na zilindaje zilizoingia nazo. Kwa hiyo ni pambano zuri mpaka dakika sasa hivi, ila namuona Chilala kidogo yuko vizuri kwa raundi hii.
Class.
Ya, iko vizuri. Ya. Kashinde anacheza fresh katulia, ila Chilala ana score vizuri na jab jab na kidogo nampa kidogo wakati mgumu Kashinde kutaka kufanya uamuzi jambo anataka kulifanya.
TV,
Sababu Kashinde ataka Chilala asimame, Chilala hataki kusimama. Ambaye tulia niache kidogo.
Hapo ndo pabaya hapo.
Na kitu cha kugundua Kashinde seconds wake kawasikiliza maneno mawili tukaondoka kule. Yaani kwamba kama yeye ndo anajisimamia.
Yeah. Ana maneno mengi, anajua alichokuja kukifanya nini. Kwa hiyo anamwelekeza bwana akafanye kazi.
Kocha anaona kama atampoteza akimpa maneno mengi.
Na kocha vile ukiongea maneno mengi sana unajua unamchanganya bondia. Mwelekeze tu tunafanya basi isha kuisha.
Haya. Mmoja akiwa ametoka kuelekeza na makocha, mmoja akiwa ametoka kujielekeza mwenyewe baada ya kuliona pambano. Kashinde mwenye bukta nyeusi dhidi ya Chilala mwenye bukta ya rangi nyeupe. Ni mawe vitasa ndani ya ukumbi wa Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam, moja kwa moja kupitia Azam TV. Kama unaenda sehemu basi hujachelewa, kwani ile app yako iko hewani, unaweza ukawa unalifuatilia pambano hili kwa undani kabisa.
Kuna vitu ambavyo naviona kwa Chilala ambavyo viko vizuri sana, anatembea, anapiga, anatembea, anatembea huku anapiga. Anajiamini, anakataa asiguswe. Yaani ndo bondia unatakiwa uwe hivyo muda mwingi, yani uwe take care, yani uwe na mwenyewe na kidogo unamwekea mashaka mpinzani wako ili uweze kushinda pambano lako.
Na naona na jebu nzuri
Ni kweli anajibu vizuri.
Ya anajibu nzuri. Anajibu nzuri, lakini naye Kashinde naye naona gari yake iko vizuri. Hataki kila muda wote jibu yake ifike pale.
Yaani hapa namuona kabisa Chilala ameingia kwa ajili ya kukupiga, sio kupigana. Ujue mtu unaingia kwa ajili ya kupigana na kwa ajili ya kumpiga mwenzio. Kwa hiyo hapa alichofanya Chilala, mimi nataka nikupige tu, wewe sitaki uniguse tangu miaka moja. Ndio maana anaenda kushoto kulia, anapiga jabu, anaunga ngumi, anatoka. Si unaona vitu anavyoonyesha hivyo.
na Kashinde anaogopa zaidi kutoa mikono yake kwa sababu nahisi ameuona ule wepesi wa mikono ya Chilala.
Ya, kwa hiyo Kashinde cha kufanya hapa angekuwa anaongeza hatua zake kidogo ziwe ndefu kwa za kuingia. Lakini akicheza hatua moja moja kidogo anapata tabu kwa sababu Chilala anatoka sana nje, yani mwepesi kutoka nje.
Kashinde anasubiri mtu mpaka awe karibu ndo apige, ama ngumi zake anapenda sana kuanza chini.
Ya.
Amba kati mbili ndo aje juu. Kwa hiyo Chilala anakuwa anatembea. Kwa hiyo anakuwa anashindwa kufanikiwa ile kitu anachokitaka.
Ya nzuri. Ya na vile Chilala bila asikimbie sana, mbele apate kupiga. Sababu akikimbia sana kwa anapota anakosa balance tena ya kupiga. Lakini bila rudi hatua moja nyuma, hatua mbili mbele.
Ni muda mrefu sana sijaona mabondia ambao wanacheza jab nzuri kama Chilala, kwa sababu nimeona anazidi kumtawala Kashinde. Anaweka mkono wake kukisha kwamba aje na anapiga na kuondoka katika eneo la tukio
Yaani anamaanisha ndo kama vile nimekuja kukupiga tu, sijaja kupigana. Lakini si unajua unapocheza na mkongwe lolote inaweza kutokea.
kabisa.
Awe makini, awe makini, asijiachie, awe makini.
Unatakiwa mkongwe siku yoyote ana vitu vingi ambavyo kavihifadhi, tukijaa tu anaweza akamaliza pambano. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini. Kama Chilala anacheza lakini namuona yupo makini,
Na ukiangalia miili yao inaonekana wote wametrain.
Ya, wako vizuri.
Kwa hiyo hapa ni ngumi tu ambazo tunahitaji kuziona.
Ila Chilala anapiga, ila Kashinde kuna kitu anakitafuta kwa Chilala.
na huyu na Kashinde ana left hook kali naziona.
Raundi ya pili hiyo imekamilika, ngumi safi. Kwa kama uelewi ngumi unaweza ukaona kama vile kitu gani kinatokea, lakini ukisikia simulizi za wachambuzi Ibrahim Class pamoja na Nasib Ramadhani zitakuelesha nini kinachoendelea, kwa nini hiki kinafanyika, na mpaka muda huu Chilala ameonekana kufanya kile ambacho anakitaka, ingawa amekutana na ngumi mbili tatu ambazo zimemuonyesha ukali wa ngumi za Kashinde.
Ya, ni kawaida katika ngumi, hata kama umeshinda lazima ujue kama na wewe ulipigwa. Hiyo ni kawaida. Kwa hiyo mpaka hivi sasa katika raundi hii Chilala bado anaenda vizuri na Kashinde bado yuko vizuri, bado yeye anamtafuta atampata wapi. Na Chilala yeye anachojua tu ni kuscore kila raundi yeye ana score tu.
Pambano liko vizuri kabisa kama tunaangalia Chilala kweli, yani bado anataka, yani anacheza don't touch me, kwamba sitaki uniguse, mimi nataka nikuguse uniguse. Lakini Kashinde naye kuna kitu anakitafuta hajakipata bado. Lakini raundi za kuenda tuangalie nani kutoka anakitafuta Kashinde katafanikiwa au la. Najua tuangalie mchezo ni mzuri.
Haya, ni Mbagala na Ifakara. Huko mwisho majina yanakaribia yanafanana, lakini ndio nani anafanya nini tutajua. So far bado inaonekana Kashinde anatafuta Chilala yeye cha kwake alichokuja ni kupigana, na Kashinde amekwisha kuelewa sasa kwamba mkono wa Chilala unatoka muda gani na mimi sasa nianze kupeleka ngumi katika eneo gani. Kashinde mwenye bukta nyeusi, piga nikupige. Wamechangamka sasa, shughuli zinakwenda, ngumi lakini bado zinapita, ingawa Kashinde anaweka gadi.
Chilala akitaka haribu atake kupigana naye, hiyo ataharibu. Hivyo anavyocheza hivyo hivyo, kumpiga mbali, kumuama kidogo, ndio itamfanya aweze kushinda ile pambano, kwa sababu huyo anataka ampigane kama hivyo, yani anataka mpigane.
Ya. Naona vile Chilala kama vile miguu ishaanza kukataa kwa sababu sio mchezo wake wa mara kwanza.
Ehe.
Kaanza kidogo sasa kutembea hatua moja moja.
Sasa akisimama
Lakini kibondia inakuwa nzuri. Nibia asimame na umakini huo mwingi.
Chilala pamoja na ugeni wake anaonekana kufurahisha watu hapa, na hata Kashinde nadhani kwamba amejiuliza kwamba ingawa aliona ni bondia mwenye mapambano 6, lakini hii inakuwa kama ngoma za Urusi zile. Watu wamepigana, unaambiwa na mapambano 6 tu, lakini ukienda kukutana naye hiyo miguruneti inaulishwa sio ya kawaida.
moto. Sasa hapa sasa ndo utaona ngumi, kwa sababu Chilala kashaamua naye kusimama. Sasa hapa na Kashinde ndo utamuona ngumi zake, sababu Chilala tayari anaonyesha miguu tayari ishakataa.
Ya. Sababu spidi ya mwanzo na spidi sasa kidogo kidogo zimeshapungua tayari.
Imekuwa imeshapungua. Kwa hiyo sasa hapa kile alichokuwa anakitafuta Kashinde ndo atuonyeshe hapa.
Ya.
Unaona hapa kati kali hiyo.
Ya, hata kukimbia sasa hivi akimbii, ila anaonekana
Sasa naona Chilala akafuata mchezo wa Kashinde sasa.
Sasa hivi anamfuata Kashinde, ndo mchezo wake huo. Na ana left hook kali, yani ana left hook kali kwenye mchezo wa hivi.
anataka umfuate.
Na uzuri Kashinde anacheza na gadi, gadi imekamilika vizuri, kidevu chini. Hataki masiala.
Raundi ya tatu ya pambano hili la tatu kwa siku hii ya leo, kati ya bondia Chilala kutoka kule Ifakara mwenye bukta nyeupe dhidi ya Kashinde kutoka Mbagala mwenye bukta nyeusi. Bado linakwenda na uondo ndio huo unaenda taratibu taratibu.
Ya, Chilala anapiga vizuri ngumi fresh, anapiga tumbo fresh, anakwepa, anapiga, anakuwa vizuri. Mchezo anacheza vizuri na Kashinde anacheza vizuri. Ila naona Kashinde kamforce Chilala acheze mchezo wake.
Kashinde na Chilala namuona akakubali kucheza kama anavyotaka Kashinde. Unaona ana left hook kali Kashinde.
Umeona left hook hiyo?
Ingetua usoni angekuwa mengineo.
Kwa mchezo anaotaka kupigana hivi Kashinde ndo mchezo anaotaka yeye huo. Kwa sababu Kashinde ana gadi nzuri na anaingia ndani tu.
Ya.
Kashinde anataka kushinda.
Kwa hiyo Kashinde Chilala anatakiwa awe makini sana.
Wow, what a fight. Pambano hili kila mmoja akimwangalia mwenzake kwa umakini, lakini uzuri inaonekana wote wana guard vizuri.
Ya.
Wote wako vizuri. Wote vizuri.
Wako vizuri, anapigana vizuri. Na mpaka sasa kidogo anataka mchezo wa kufanana, tofauti na mwanzo. Tuweke gadi tupigane.
Ushauri wangu kwa kocha yake tu awe makini tu na bondia awe, ampe umakini sana, kwa sababu unapocheza na bondia mkongwe
Hiyo. Hiyo. Unaona ngumi yake left hook, na left hook kali sana.
ana ngumi za kustukiza. Kwa hiyo na ngumi haina mwenyewe bwana, ikitua kwenye kidevu yanakiwa mambo mengine kabisa.
Haya, raundi ya 4 hiyo. Tukiangalia raundi ya 4, huyo ni Chilala. Je, ataendelea kucheza kama alivyocheza raundi zake tatu? Huyo ni Kashinde, naye ataendelea kucheza kama ilivyokuwa raundi zake tatu. Sisi kwetu ni ushabiki, tuendelee kuona.
Chilala naona kamfuata Kashinde nyumbani.
Sasa kaamua kumfuata.
Kamfuata nyumbani, tucheze mchezo mmoja.
Lakini wakati mara kwanza anatembea alikuwa anampiga vizuri sana. Alichokuwa kila anachokitafuta anakipata kwa muda mwafaka.
Na Kashinde nimeona ile timing yake ambayo mnaizungumzia, ukitoka tu mkono wa kulia anasukuma left.
Ya.
Ana left hook kali sana. Maana mikono imekaa juu na kusikilizia wewe umalize tu, yeye ndo apige.
Naona kwa sasa hivi kama tulivyozungumza ni kwa upande wa Chilala, mikono yake akisogea karibu zaidi ngumi zake zinakuwa hazikunjuki sana.
Ya. Hiyo kwa piga ni kupiga hiyo.
Naona sasa hivi mchezo unafanana, wote wanaweka gadi, wote wako pamoja, haya ni wapo karibu karibu sasa hivi mchezo inafanana.
Wanazunguka kwenye kieneo kilichoandikwa Azam.
Unajua kuna muda sometimes kucheza mchezo mmoja ueleweki, mchezo mmoja ambao kwa mchezo mmoja sasa hata majaji mnawapa tabu jinsi ya kuchambua kule.
Kabisa,
Wajui nani kashinda nani kapigwa.
ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Ni kama vile wanaambiana fungua, anaambia fungua na wewe.
Ya.
Fungua, fungua na wewe, piga, piga na wewe.
Tatafuta mbabe hapo.
Lakini Chilala akicheza mchezo ule mara kwanza ile ilikuwa mzuri. Ningemsumbua Kashinde.
Ile ndo alikuwa anaonekana anashinda waziwazi.
Yeah.
Lakini inakuwa piga sasa, piga nikupige.
Yeah.
Yaani amebadilika, amemfuata.
Namwambia kule kule ulipo na mimi nakuja.
Katika mchezo ambao siwezi mimi ndio mchezo wapo.
Na inawezekana kwamba imemsimamisha Kashinde katika zile movement zake. Kwa Chilala kubadilisha mwelekeo kucheza kama anavyocheza Kashinde kumemzuia Kashinde kufanya vitu kadhaa ambavyo anavifanya.
Yeah. Hapana, Kashinde anafanya kiurahisi zaidi sasa hivi.
Hapana. Yaani kwa sasa hivi ndo kile anachokitamani ndo anachokifanya.
Ndio anachokifanya.
Mara kwanza hizo uppercut zenyewe alikuwa apigi kwa sababu alikuwa anakosa.
Yeah.
Ona akitoka nje kidogo anakuwa anaogelea, umeona?
Anampa tabu Kashinde ya.
Yaani akitoka nje kidogo anaogelea, akitoka nje anaogelea.
Kwa angeendelea kutembea naye.
Hivyo hivyo yani.
Angalia kutembea naye.
Hatua moja nyuma, hatua moja nyuma, unapiga hatua moja nyuma.
Lakini yani mapendekezo yetu kitu juu mazoezi kafanya wapi? Mwalimu wake msimamia nini?
Inawezekana aliambiwa kayafanya raundi ya kwanza tu kaona isiwe tabu.
Yeah, yani achana nayo.
Raundi ya nne ikiwa inaelekea kumalizika. Kashinde anatafuta ya kwake, Chilala anatafuta ya kwake. Pija nikupije, nipe nikupe, raha upate. Shughuli inakwenda pale pale. Hiyo ni jab ambazo nilikuwa nazipenda pale mwanzoni kwamba akimweka kwenye jab
Yeah.
anasogea. Naam, tathmini ya raundi ya nne.
Hii bado weka niweke hii inaitwa. Sababu staili zote zinafanana mpaka dakika sasa hivi, lakini raundi za mwanzo Chilala alikuwa yuko vizuri zaidi ya Kashinde, lakini sasa hivi naona huyo akipiga na huyo anapiga, mikono yote hapo sawa, wanasimama kwa pamoja.
Lakini naona kabisa kwamba sasa hivi mchezo unacheza sasa hivi mchezo mmoja, ni mchezo mmoja. Yaani wote bila kusema kwamba wamepigana. Hakuna aliyompiga mtani, wamepigana, wao wana mchezo wa kupigana kwa sababu cheza style moja. Lakini moja angechange style moja, angechange mchezo tofauti na hivyo, mchezo ungekuwa mzuri zaidi. Angeonyesha kidogo mchezo ungeonekana kuna mabadiliko. Kwa hapo anacheza mchezo wa style moja.
Naona Ramaja ameenda kwenye kona sasa. Je,
Ameona
Kuna kitu kaona.
tunaweza
Ngoja tuangalie akiingia.
hapa. Kwa hiyo mchezo ukiendelea hivi ndio baadaye tunaanza kuwapa shida sasa majaji.
Sandakalawe Amina.
Ndio sasa mimi niliscore sana, nilifanya nini?
Niliscore sana.
Kumbe hamna.
Haya. Baada ya mawaidha ya kocha Ramaja
Hiyo ndio staili anatakiwa acheze nayo.
Ah.
Hiyo ndio staili ya ushindi inaonekana wazi wazi.
akitembea naye hivyo.
Yani
Naona kabisa ticha la Majape mbele anataka kuingia yeye, kama unamuona pale.
Bingwa wa midadi.
Anataka kuingia yeye ulingoni hapo.
Ipo siku tutawapa burudani watazamaji wetu kuona wale wanaopiga ngumi za hewa huku nje. Yaani tuchukue kamera moja ikae wakati ngumi inaendelea yenyewe ina rekodi tu vile vituko vya nje kwa.
Naona kabisa ticha la Majape anataka kuingia. Mpaka anacheka.
Sio poa kabisa.
Unadhani nini ambacho kimebadilishwa sasa hivi kwa upande wa bondia huyu kutoka Ifakara?
Kidogo sasa hivi anamweka mbali kidogo Kashinde, kwa hiyo ndio kidogo mchezo unakuwa mgumu. Na vile vile anashambulia kwa faster, kwa ngumi nyingi. Kashinde anatoa ngumi moja moja. Sasa sijui Kashinde labda akaona kuna nini, labda sijamuelewa. Lakini siri anayo mwenyewe kwamba labda kuna nini kimetokea. Kwa sababu naona kaeka gadi mikono inashindwa kutoka.
Huyu Chilala na uppercut za kushtukiza. Kwa hiyo Skute Kashinde kakutana nazo kidogo zimemzoofisha. Ana right.
Lakini bado ni tatizo moja pia, Kashinde amekuwa akienda kujihudumia mwenyewe. Yaani wasaidizi wake ni sana sana maji na kumchua tu, lakini hamna wanachomwambia chochote, ni yeye mwenyewe ndio anayejikochi. Sasa anaweza haiwezi kumwathiri kwamba yeye ndo anayejisimamia na kujiamulia kila kitu.
Yategemea na sometime ujue baba kama hajamfundisha yeye, sometime mwingine anakuja bwana wewe nimwagie maji tu. Kwa sababu hujui nilichofanya mazoezi nimefanya wapi. Kwa hiyo ikija hapa nimwagie maji tu, kazi yako ninyoshe maji mimi niondoke mwenyewe niende kufanya kazi.
Nadhani alikuwa hana mtu wa kumsikiliza, na ukiweza kuangalia kwa mbali unaweza kumuona Ibrahim Maokola naye kaamua kwenda kwenye kona ya Kashinde. Bila shaka yeye huenda akamsikiliza kuliko wengine ambao walikuwepo pale. Piga nikupige, lakini naona gadi ya Chilala kama imeshuka zaidi chini.
Chao. Ndio hiyo, na sometimes unajisahau.
Unajua tena
Unajisahau sometimes ushachoka tena unaona kila kitu umeweka sawa, kumbe labda hapana, sio hivyo. Lakini ukiguswa kidogo ukishtuka tena unakumbuka kumbe pako wazi.
ni kweli, ni kweli.
Unakumbuka.
Bondia anakuwa anasahau. Kwa hiyo
Ndio maana hata mwalimu akiwa anakufanyisha mazoezi anakukumbusha, ukishika gari anakupiga kidogo ili mradi ukumbuke kupandisha mkono.
ukumbuke
Ya.
bado wanapigana vizuri tu, wanaenda vizuri mpaka sasa hivi, na Chilala bado katulia na Kashinde wametulia, wanaonyesha mchezo mzuri.
Ya. Kashinde kapiga hapa kati nzuri.
Kuna hapa kati nimeiona
Haya.
Sio mchezo.
So mchezo hivi. Hivi gruneti likiingia kichwani pale kichwa kinasisimka eh?
Ya,
hatari.
naona kabisa Ibrahim Maokola kaingia hapo. Kaja kumsupport Kashinde.
Na ukiangalia kwa raundi iliyopita unadhani bado ilikuwa pale pale penye ugumu kwa marefari au kuna mtu amescore zaidi?
Mchezo kuna mtu kascore zaidi kidogo, kascore. Kapigana vizuri.
Umemzungumzia Maokola lakini ndio hivyo unamwona.
Maokola kaingia na sisi kana anakurekebisha.
Lakini alikuwa anaondoka. Kashinde alikuwa anaondoka.
Ya, lakini Maokola kaingia kana kwanza akaona kuna kitu koja ambadilishe ndugu yake kwa sababu wote majirani hao Mbagala huko.
Mabondia Mbagala nao sana wanasifika kwamba hawana makocha, wanapenda sana kujitrain wenyewe.
Kuna mabondia wengine hawataki makocha kwa sababu yake akienda Ulaya hela anakula peke yangu, na kucheza nakula peke yangu. Kwa hiyo akifikiria ningeenda Ulaya nije nimpe kocha.
Kakosekana kaoneka tu hapo.
Asa hiyo
Ya.
Haya. Raundi ya sita hiyo. Uliona hapa kati na kweli inaonekana kwamba huyu Chilala ana hapa kati kali sana.
ana hapa katikali, afu anastukiza sasa.
Ya, na hapa akipiga hapa kati nzuri vile lazima Kashinde imnase kwa sababu hata akiongopa na kuepuka na kuepuka akipiga mpaka lazima itanasa vizuri.
Sababu afu unakuta anapishana nayo kabisa. Wewe umepiga inapita juu, mwenzako anapiga inanasa, afu inakuwa kali kushinda hata ambaye unaivizia muda wote yani.
Ya. Tanasa. Ya.
Naona anatembea kwenye jab vizuri. Hiki ndio kichwa kinamfurahisha Nasibu hicho.
Hiyo ndo ushindi wake. Yaani mtu asikushike wala mtu usikae naye karibu kama hivyo.
Piga toka.
Yaani watu waone yani kabisa yani. Kama huyu kakosa.
Naambiwa GG kimcheza kama mchezo kama kupiga kwenye utosi tu hapo. Hangaiki na wewe kupiga kwenye utosi mpaka wenyewe utapandisha gari kichwani. Weka gari chini.
Shughuli hiyo inaendelea. Na unachoweza kuona ni kwamba kweli hawa wameenda kwenye mchezo wa aina moja, kila mmoja akimnyuti mwenzake kwamba aachie tu gadi amchungulie. Lakini ambacho kinajionyesha ni kwamba bado namuona kama Chilala pamoja na gadi anaweka amekuwa ni ainui kichwa muda mrefu kuangalia mpinzani wake kakaa vipi.
Pale anamuona, pale unamuona sana. Yaani pale kainamisha kichwa lakini macho yanamwangalia mpinzani. Huyu hata kama mchezo box hata ukimwangalia mtu miguuni tu unajua kabisa hapa huyu anafanya nini.
Kweli. Kweli kweli.
Unaweza kumwangalia chini kumbe unamwangalia mwili mzima.
Kwa hiyo ndio ujanja wenu.
Ya.
Kuna ujanja kudanganya kwa macho, kudanganya kwa mikono, kwa miguu, yani wewe tu ambavyo jinsi unavyoweza kutrain wewe.
Ya.
Hapa leo shughuli ipo kweli kweli. Ni ngumi zenye utamu aina yake.
Chilala ananifurahisha sana akipiga ngumi akiwa anatoka nje. Huwa ananifurahisha sana afu ndo anapiga ngumi nzuri ambazo zinazoonekana.
Lakini unaona kabisa sasa hivi raundi ya sasa hivi wote wamecheza mchezo mmoja. Wamerudi raundi iliyopita.
Kama hivyo anapiga mbali kama hivyo, yani zinaonekana vizuri. Hiyo. Hey, hey.
Watu wamebaki vinywa wazi wakiangalia kile ambacho kinaendelea. Body punches zimekuwa ni nyingi, jab, lakini kila akitumia jab vizuri Chilala ana score. Lakini kila anapodumbukia ndani inakuwa pige ni kupige.
Stop!
Ya, mchezo ni mzuri. Mchezo unaendelea vizuri, wamepigana yuko poa. Kila bondia anaonyesha uhai, hakuna bondia anaonyesha hapa kakata upepo kidogo, lakini wote wanapigana vizuri. Wote wanaonekana kabisa wamefanya mazoezi, pumzi wanayo nzuri. Ya.
Wote wanaenda vizuri mpaka sasa hivi.
Maandalizi yako vizuri unavyoyaona?
Ya, maandalizi yako vizuri. Maandalizi yako vizuri sana, kila mtu ana pumzi.
Maana
Hakuna alionyesha dalili ya kukata upepo.
ukiwa ufanyi mazoezi huwezi kucheza hivyo. Lazima kuna utofauti kabisa, kuna mtu utaona mmoja anaelemewa sana, lakini hapa mimi naona huyu akipiga huyu anajibu. Japo kuna mtu, lakini kuna mtu ana score vizuri, lakini kuna mtu lazima aonekane anatoa upinzani wa kutosha.
Na ngumi inaendelea kunifurahisha, lakini bado kona ya Chilala inaendelea kunitia wasiwasi. Kona ya Kashinde.
Kashinde.
Kashinde naona kabisa sasa hivi Ibrahim Makola hajapanda tena.
Ndio nilichosema, kwa sababu mabondia wanakuwa wana makocha, kwa sababu ndio hivyo, labda hela. Sasa ukiangalia hela utakuwa ufiki mbali.
Kwa sababu ujue ukiwa na usimamizi fulani, hata ukiwa unaingia ulingoni, kwa sababu usimamizi inabidi kabisa hata ukiwa mazoezini anakuja anaangalia unachokifanya nini, kwa hata ukiwa ulingoni ukielemewa, ajua kabisa bwana huyu kulikuwa kuna tatizo fulani, kwa hiyo nimbadilishe hivi ili acheze vizuri.
Kuna
Sasa kama kwa hivyo anakuja sasa tena kupandisha, hajui mazoezi umefanya wapi, anaondoka kuja mwingine, yaani anakuchanganya. Inakuwa sio uchezi ngumi sasa hapo.
Kama sijaelewa ni nini ambacho kinatokea hapa Ibra. Nani Nasibu?
huyu jamaa Chilala anajitahidi kumdanganya kwa miguu, kumzunguluka. Yaani anamzunguka, anamchanganya changanya tu.
Nimeona kama vile anapiga padi, yani amepiga piga vijingumi ngumi vingi kidogo kidogo.
Yaani anamchanganya changanya tu. Unajua kuna muda sio lazima kila ngumi unayopiga iwe kali. Kuna ngumi sometimes unapiga slow tu ya kawaida tu kumfanya mpinzani wako kumdanganya asikuzoee sana. Kwa hiyo hata anavyofanya Chilala kuna muda mwingine inahitajika ufanye hivyo hivyo ili mpinzani wako asikuzoee. Unastukiza tu panchi.
Ingekuwa Vitasa Plus hapa kickboxing hivi vifuti vya kwenye mbavu mambo yashakwisha. Maana nimeona body punch za kwenye mbavu zimepigwa nyingi
Sio mchezo.
na hawa kule wametrain.
Wote wana pumzi, wanapigana mashabiki, uhai upo.
Hao wanapigana.
Mchezo ni mzuri.
Wamefanya mazoezi ya kutosha. Na ukishafanya mazoezi ya kutosha bwana, jambo lolote katika ringi unaweza kulifanya. Hawezi kukwama kwama.
Ni vigumu mtazamaji kuweza kuamini kwamba bondia mmoja hapa ana uzoefu wa mapambano 25 ngumi za kulipwa, mwingine akiwa na ndio kwanza pambano lake la saba la sita hili kwa siku hii ya leo, lakini unaweza kuona pambano la kuvutia.
Nashika.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba kwenye amateur huko kuna mabondia wenye vipaji vya kutosha, ila hawajapata platform za kuingia katika mapambano.
Ni kweli, ni kweli.
Ya sana. Kwa sababu amateur inatengeneza sheria zote za ngumi. Kwamba ni nidhamu inaanzia amateur, kila kitu kinaanzia amateur. Kija huko na kila kitu unaelewa. So bondia anakuja kwenye mzani unapima tu na kilo zimezidi. Lakini kwenye amateur ukizidisha kilo tu unapanda juu, unapandishwa kilo kubwa. Kwa hiyo kidogo inaleta nidhamu, unakutana na ngumi nzito juu.
Ndio kwa nini unapandisha pandisha kilo. Naona Ramaja huyu anakwenda na midadi. Huyo Ramaja anachungulia kama anataka kuruka juu kabisa, lakini ndio hivyo, kocha akiwa na ya kwake. Huo ni uondo tu alimkongwe kaonjesha, ila utakuwa mnapata hizo zinaitwa behind the scene, midadi kupita kiasi. Chilala hii dalili ya kuchoka hii. Sio mbebe Ramaja huyo atarusha ngumi sasa hivi.
Sio mchezo.
Hizo ni burudani kama vile ukiona katika mpira wa miguu Morrison kaukanyaga mpira, hizo ndio burudani za ngumi. Naam, raundi ya 7 hiyo.
Mchezo ni mzuri, mabondia wote wanaonyesha na uhai, wote wana pumzi, wametrain vya kutosha. Wanaonyesha ufundi kila mtu anachokifanya mazoezini kwao ndio anakileta hapa leo. Kwa hiyo ngumi inapigana vizuri.
Toka nje.
Mimi nahisi majaji watakuwa na kazi.
Wewe toka nje, mwache mao. Toka nje. Second moja.
Hawezi kupata kazi mechi.
Hawezi kupata.
Twende nje.
Hamna kazi kubwa.
Hawezi kupata, hamna kazi.
Utaandamana, usije ukaandamana ndugu yangu.
Hawezi.
Oho.
Sio mchezo.
Hey. Yashajitokeza hayo, shauri yako.
Sio mchezo.
Oh.
Lakini wenye macho wanaona.
Unaweza ukaona lakini ndio ushatoka ulingoni. Unaona wapi sasa? Shughuli ishatoka hiyo.
Yaani hiyo ikitoka imetoka, yaani hairudi tena. Hata upige kelele ufanye na kitu ishatoka, ishapita.
Yaani hata ufanye nini hiyo?
Yaani kama mtu kafa, hata ulie arudi.
Box break pale.
Come on, last round, check it.
Haya, raundi ya mwisho hiyo sasa tunategemea kuona kila mmoja akiappreciate kile ambacho mwenzake amekifanya katika raundi 7, kwamba bwanangu tumekwenda sasa tuone hii ya mwisho tunaimaliza vipi.
Box.
Na raundi kila mtu kidogo anakuwa anapata nguvu yani. Kwamba hii ya mwisho mimi ni score.
Bondia anaona kabisa ile raundi ya mwisho sipigani tena.
Mimi ningekuwa Chilala ningecheza kama nilivyocheza raundi ya kwanza.
Pumzi wewe nayo sasa. Pumzi ya mwanzo ipo?
Si unarudi upya.
Mara chache sana hiyo.
Hii sasa unaweza kukutana na left hapo kuinama inama.
Kawa balaa. Huyo.
Mbaya sana. Mbaya sana.
Zimekubali zile.
Ya.
Zimekubali. Zimemshtua lakini bado anaonekana yuko strong. Na anapiga nyingine tena pale Kashinde. Kashinde kaamua liwalo na liwe.
Raundi ya mwisho hiyo.
Lakini uoga unaona umeingia kwa Chilala. Zimeingia pale mbili tatu mfululizo.
Sio mchezo.
Kashinde anaitaka raundi. Kashinde anafunguka, piga nyingine Kashinde. Anafunguka Kashinde anakwenda uoga kashika, piga nyingine Kashinde.
Raundi. Huyo,
Uoga umeingia kwa Chilala, kapiga nyingine.
Huyo.
Nyingine tena Kashinde anahesabu. Kashinde anahesabu, Chilala anashindwa kufunguka. Anafunguka tena.
Unaweza kusema Kashinde mara kwanza alikuwa wapi mchezo huo?
Alikuwa wapi muda wote ule? Alikuwa wapi Kashinde muda wote? Alikuwa wapi kusukuma ngumi hizo?
Mda huu Chilala naona
Chilala kakutana na utamu wa ngumi za Kashinde, kaona kwamba kumbe babu mzigo upo kweli kweli.
Sio mchezo.
Hata body punch imepungua kidogo.
ndo maana
Ya, hiyo nyingine.
Imeingia nyingine tena.
tunasema
Umakini umepungua kwa Chilala.
ukicheza na bondia mkubwa lazima uwe makini.
Umakini umepungua, anajaribu kupeleka lakini ile confidence imeshuka, ingawa bado anajitahidi kusukuma jab ambazo zinamsukuma Kashinde, lakini unauona uoga katika sura ya Chilala. Kuna uoga na left hook nyingine imekubali.
Ana left hook kali jamaa huyu.
Bado Kashinde ana jambo lake. Sekunde kadhaa hizo Kashinde anaangalia jambo lake liko wapi. Anatayarisha mgruneti pale. Chilala anarudi na yeye vile vile anaangalia wapi.
Anakwenda.
Haya, piga nikupige sasa. Inaonekana Kashinde
Kashinde anakuja.
Kashinde kuna kitu anatafuta.
anatafuta,
Huyo,
Kuna kitu anakitafuta.
anakitafuta, alikiona.
Sio mchezo.
Kashinde ameamua raundi hii.
Mikono inashuka,
Yaani Kashinde akacheza raundi tatu za mbele mchezo huo.
Yaani ilikuwa tayari
ingekuwa mbali sana.
Angeonyesha maajabu makubwa.
Na inaonekana ile guard katika mikono ya Chilala imekatika.
ushindi. Anakumbuka shuka wakati kusha kucha.
Inakuwa ni mbaya, mbu ashakung'ata sana.
Nasibu utashangazwa. Bado Kashinde amefunguka tena.
Stop!
Pambano limekwisha, kila mmoja akishangilia ya kwake.
Kila mmoja akishangilia ushindi, lakini majaji ndio watatujulisha nani kashinda.
Ukweli mzima wanao majaji. Kwa raundi hii nimeona kabisa amescore vizuri sana Kashinde.
Sio mchezo.
Hiyo ni knuckles hiyo. Aya, angalia kilichokwenda. Kuna ngumi ambazo alikuwa anazuia nani Chilala, lakini zinapita. Kila anapozuia zinapita.
Alikuwa kashapoteza mwelekeo raundi hii.
Kwa nini Kashinde alishindwa kumaliza pale? Maana ilionekana miguu imekataa ya Chilala. Kila kitu kilikuwa kimekataa.
Vile sometimes unao ukipiga unajua kabisa unapiga afu unachoka. Kwa sababu unapiga mtu ukiona unaenda kumaliza mtu ambaye anaelekea kumalizwa. Lakini kama haelekei kumalizwa, huwezi kumaliza pambano.
Hebu teremkeni chini.
Lazima unaweza ukapigwa wewe. Kwa sababu unakuwa unatoa pumzi nyingi pasipo kutumia akili.
Weni hapa, shukeni chini.
Kwa hiyo Kashinde akaona ngoja kwanza hapa niende mdogo mdogo kwanza.
Watu kutoka Ifakara, na unaweza ukaona kwamba Ifakara kule mambo ya mpunga mpunga na mambo nini fulani.
Na imani kabisa bondia Ifakara kocha nani katoa mchele mwingi sana. Kwa hiyo ana uhakika hapo.
Kocha ana uhakika uongo.
Mchele upo leo wa kutosha yani.
Mapambano ya leo ni mazuri sana. Kuanzia pambano la kwanza la madada hadi kufika hapa nimeona ngumi zenye ladha kwa siku ya leo.
Shughuli imekuwa ndefu kweli kweli. Laiti kama Ibrahim Makola angekuwa mapema kwenye kona ya Kashinde na kwenda kumwelekeza yale aliyofanya, kwa sababu kuna raundi moja alikuwepo akaondoka, mambo yakawa sivyo, lakini ya mwisho amerudi, nikaona Kashinde kaibuka kivingine kabisa.
Maana mtu anaondoka unakuta unaenda kumsekandi fanya hivi, lakini unakuta bondia afanye unachomwambia. Ndio maana unakuta mtu anakuamua kuache tu.
Haya, tumsikie sasa MC Waswas Babulambo anapanda akiwa na matokeo kutoka kwa judges. Je, Nasibu ataandamana au mambo kama yalivyo?
Feast of the Lions. Matokeo tayari tunayo kutoka kwa majaji wetu. Matokeo ni kama ifuatavyo. Judge namba 1, Judge Ibrahim Kamwe, yeye amescore 77 kwa 75. Judge namba 2, Jalikulwa Makalanga, yeye amescore 77 kwa 74. Judge namba 3, Judge Mwinyi Mila, yeye amescore 78 kwa 73. Kutokana na matokeo hayo, mshindi wetu ni anatokea Red Corner, Charles Chilala.
Haya bana, naona Nasibu ulikuwa ushataka kuandamana, haya mambo yamekwenda vile vile, lakini ni ngumi ambayo mmeizungumzia Ibra na Nasibu mapema kwamba Kashinde alikuwa amekubali kupelekeshwa katika aina fulani ya mchezo na amekuja kuinuka dakika za mwisho kabisa.
Ya, kwa sababu Kashinde mboka mwanzo kwa kapoza kidogo. Ujue sometimes kia ulingoni lazima uwe unaweza kwanza ile score sana, wewe kuhamasisha majaji kwamba unafanya nini. Anakuja kupoa za mwisho na kwa kidogo, lakini mwanzo usha score sana. Kwa hiyo Kashinde kaja kuamka raundi ya mwisho, kaonesha kabisa kwamba anampiga kweli Chilala, lakini alikuwa kashachelewa, muda ushaenda. Hapo ushindi wake ilikuwa ni knockout.
Na yeye ndo alikuwa anaiforce pale.
Ya.
Lakini nini ambacho umekiona kwa Chilala?
Chilala bondia mzuri sana. Yaani mimi nimempenda kwa kweli. Anacheza, yani kanianzia ngumi nzuri ambazo zimenifurahisha, ndo ambazo ngumi zilizompa ushindi kuanzia raundi zile alizocheza. Unajua kuna raundi ambazo Chilala aliongoza, alafu kuna raundi ambazo walipigana wote sawa, alafu kuna raundi ambayo kama ya mwisho niliona kama kapoteza.
Usiku wa VITASA Night unaendelea, usiku wa VITASA na sasa hivi tunaenda kuona pambano lingine tena,
Lakini ambazo zile za mwanzo zile ndo zilimbeba kuweza kushinda ile pambano.
Haya, bila shaka sasa ni wakati wa kumsikiliza Masudi Lienye ambaye yuko na mabondia walioshuka ulingoni kufahamu nini kilijiri wakati huo tukiwa tunaenda katika pambano linalofuata.
ambapo pambano hili
Wewe mnyama. Pambano limekamilika, pambano la nne usiku wa leo, na ni wakati wa kuzungumza na mabondia wote, nikianza na MOHAMMED Kashinde, yeye akiwa amepoteza dhidi ya Charles Chilala. Pole sana bwana.
Bana, nashukuru Mungu, asante sana. Bana, pambano langu nimejiandaa vizuri, sema nimefanya makosa madogo, mpinzani wangu apata kuyatumia. Ila nimekubali kwamba nimepoteza kwa pointi, lakini kwamba asiyokubali kushindwa sio mshindwaji, kwamba nimekubali, niko tayari muda wote kujirudia tena, sababu muda mrefu sijapata fight na miaka karibia miwili, ndio huu ni mwaka wangu wa tatu, kwa sababu niko vizuri, niko fiti kama kawaida, hata kesho kirudia niko vizuri, niko safi.
Umezungumza ki professional kabisa baada ya kupoteza pambano lako. Hakuna mtu yoyote ambaye unamzingizia kuwa nimepoteza kwa kitu fulani, umepoteza kwa haki kabisa.
Mimi nimepoteza kwa haki kwa sababu amescore vizuri, nimefanya mistake, mwenzangu ameitumia, kwamba nimepigwa kwa halali, sijatoa visingizio vyovyote kwamba nimepoteza kwa halali, lakini one time nitarudia tena, mambo yatakuwa vizuri.
Naona umepiga jezi yako ya Simba, anacheza na Al Ahly sasa.
Huyu mnyama lazima ahakikishe Misri.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
MOHAMMED Kashinde huyo akizungumza nami na akikiri kabisa amepoteza pambano lake dhidi ya Charles Chilala. Charles Chilala huyo akiwa ameshinda pambano lake usiku wa leo. Hongera bwana.
Asante sana.
Hivi unajua wewe ni miongoni mwa mabondia wa Kitanzania ambao wanacheza kama mabondia professional wa Ulaya kabisa.
Ya, kwa sababu mimi role model wangu Mfaume, kwa hiyo lazima nicheze hivyo.
Yaani ni mabondia wachache sana ambao wanapiga combination jab mbili afu wanapiga light, lakini wewe una uwezo wa kupiga jab ukapiga jab na ukapiga light. Unajisikiaje kuwa na kipawa kama hicho?
Kwanza najisikia vizuri kwa sababu nipo na walimu bora ambao wanaweza kunielekeza, hasa Shema Wazo, kufuata kocha wangu la Majaa na kapteni wangu Salema Kuka. Wao ndio wamenifanya nimekuwa bora na nimeweza kuvifanya vitu kwa sababu nipo na makocha bora Tanzania.
Pambano lako lilikuwaje usiku wa leo?
La kawaida sana kwa sababu nimefanya mazoezi, nimekutana na watu wagumu kama kina Alkasusi kina nani kwenye sparring zangu. Kwa hiyo ni bondia ya kawaida sana kwangu.
Tuoneshe kidogo kidogo. Nakushukuru sana.
Kwanza kabla ya yote samani kidogo, kuna watu ambao wameniwezesha kufika hapa.
Okay, angalia, waambie pale.
Ndio kwanza ni Azam Sawa TV, pili Mopao Internet, tatu ni mkuu wangu wa wilaya ya Kilombero pamoja na mbunge wangu Abubakari Asenga pamoja na kiongozi wangu Shontoe. Wao wamenipa support kubwa kufika hapa, na wanangu wote waliweza kunipa sparring team Vimba, Mangwale Kona, si ndio sisi na Nakos team. Nawashukuru sana, sina cha kuwalipa washabiki wangu wa Morogoro. Kikubwa naomba niwashukuru sana kwa support yao nimefikia hapa. Samani, malengo yangu nimpige KO, lakini yeye ni bondia alifanya mazoezi. Sawa, tumempiga kama begi, tunashukuru Mungu.
Nakushukuru sana.
Asante sana.